Na mfumo wa siasa na kampeni na uchaguzi mkuu ujao, ambapo wagombea 40 wa kiti cha uwakilishi wadi kutoka mrengo wa Kenya Kwanza kaunti ya Kisii wametangaza kuunga mkono mrengo wa Azimio baada ya kulalamikia ukosefu wa uwazi katika muungano huo na madai ya kukandamizwa na vyama tanzu.
Na wakizungumza mjini Kisii katika hafla ya kukaribisha katika muungano huo ulioongozwa na mgombea gavana Kisii Simba Arati, wagombea viti hivyo kutoka vyama vya ANC, Maendeleo Chapchap, DP, PPOK na Ford Kenya. Mwenyekiti wa ODM Kisii Kerosi Ondieki amesema kwamba muungano huu uko tayari kushirikiana nao na kuhakikisha kwamba wamezolea kiongozi wa muungano huo Raila Odinga kura nyingi zaidi.
Hayo yanajiri tu siku chache baada ya gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae pia kuwapokea rasmi wagombea viti mbalimbali kutoka chama cha Usawa kwa Wote kutoka Kisii na Nyamira.
So I want to confirm that you have come to a good place. We are ready to have you here. In our house, we have many rooms. We have many opportunities. We will work together. We will work together. And we will even campaign together to make sure that Simba Arati and the group gets the much coveted price.
Kama matakwa na mahitaji ya wananchi na viongozi ambao wako kwa mrengo wa Kenya Kwanza haitachukuliwa hatua, tutaamua mkondo mwingine. Na leo nataka kusema hapa hivi, tumekuwa katika Kenya Kwanza jinsi chairman amesema, lakini yale ambayo yametokea pale ni kwamba hakuna uwazi pale.
Leo hii tumekuja hapa kama timu kubwa ya UDA na vyama zingine zote. Tumeleta hapa maneno yetu kwa jumla, tukisema ya kwamba kwa kuangalia Kenya mzima, tukiangalia na Kisii yetu venye mambo inaendelea kuzunguka na kuenda kulingana na mambo ya kisiasa, tumekubaliana kwa jumla kuwa tutamuunga mkono Mheshimiwa Simba Arati.